J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa siku ya jana nilikuletea taarifa hapa. Haji Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa Yanga Afrika alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na lengo la mkutano huo ni kuzindua mashindano ya kusoma Qur'an kwa watu maarufu, ni kama hamasa katika dini yake ya Uislamu. Lakini kikubwa hakuacha kuongelea sakata la Young Africans na bodi ya ligi, vile ambavyo Young Africans walipeleka barua au kuiomba bodi ya ligi kuweza kujiuzuru. Walitoa taarifa hiyo kwa umma, lakini pia kuweka barua ya kudai alama zao tatu kwa bodi ya ligi kutokana na mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8 Machi 2025, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Afrika au Yanga Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulipaswa kuchezwa majira ya 1:15 kwa saa za Tanzania au Afrika ya Mashariki. Ndio kitu ambacho kinaibua stori kubwa mpaka hivi sasa. Tunaona mvutano kati ya Yanga Afrika na TFF, na leo hii nilikuletea update. Baadhi ya wachambuzi, baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba Young Africans tayari wameweza kupeleka shtaka lao CAS kwa ajili ya kuweza kupata haki yao. Sasa jana Haji Manara alizungumza mengi sana, na hapa nimeona watu wameanza kumjibu. Mchambuzi kutoka EFM anaitwa Wilson Oruma, yeye ameweza kumjibu Haji Manara kwa kuweza kuposti video ambayo inamuonyesha rais wa Young Africans Engineer Hersi Said katika mkutano wa TFF akiweza kusifia juhudi za rais wa TFF Wallace Karia, na akisema Young Africans imepata mafanikio zaidi kipindi ambacho Karia yuko madarakani kwenye ngazi yake ya urais, lakini pia anaongeza chachu katika soka la Tanzania bila utata au bila shaka Rais Karia minne tena, akisema kwamba mzee wa Jambia hii video aonyeshwe Haji Manara, yeye akitumia neno jingine ndio ambapo amezoea kumuita, akimuita Kalikonji. Ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, caption yake akimpa makavu au akimchana Haji Manara, akisema kwamba glossary ya soka mtumieni Kalikonji hii, mwambieni Engineer Hersi Said wa rais wa Young Africans ameshasema minne tena kabla ya uchaguzi, kwa huyo ambaye anamuita ni kiburi, jeuri na mlevi wa madaraka. Akasema kwamba hashtag hapo ogopa Mungu na teknolojia, kwamba video zimebaki. Yale maswali yenu ya unasema Yanga amefanikiwa zaidi wakati wa Karia, kwani yeye ndo anasajili kina Aziz Ki? Akiwa anaulizwa swali, muulizeni Engineer Hersi Said, maana yake hapo naona amemaliza kila kitu kuhusu umahiri wa Wallace John Karia. Na binafsi kabisa nataka kuona Yanga Afrika wanatoa tamko wakijitenga na maneno ya Kalikonji. Tofauti na hapo, sisi wajuzi wa mambo hatuwezi kuzuiwa kuamini kama Yanga ndio ambao wamemtuma Kalikonji. Na kama ni kweli Yanga Afrika wamemtuma Kalikonji kumdhihaki na kumdhalilisha rais wa TFF na mjumbe wa kamati ya utendaji wa CAF, itakuwa Engineer Hersi Said anakula matapishi yake mwenyewe? Swali jingine anauliza, sitaki kuamini hilo na siwezi kutoa hitimisho lolote kwa sasa hivi, nasubiri kama Yanga watatoa andiko la kujitenga na kauli ya Kalikonji au la, akisema kwamba yeye hataki kuamini kama Engineer Hersi Said anamtuma Haji Manara kuweza kutoa kauli kama hizo, na huku siku za nyuma ameshawahi kumsifia rais wa TFF Wallace Karia. Kwa hiyo yeye ataamini kama Young Africans hawatotoa tamko lolote kujitenga na kauli za Haji Manara. Maoni yako ni yapi katika hili ambalo analizungumza Wilson Oruma akiposti na ushahidi wa video kwamba hata Young Africans wana appreciate kazi ambayo anaifanya Wallace Karia, rais wa TFF? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000, Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.